Wengi.
Ya kwamba pia tunaambiwa kwamba kuna manabii wengi wa uongo watatokea na watakuja kuwadanganya wengi. Mstari wa 24 pale pale.
Inasema kwamba kwa maana watatokea mamasihi wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini hata walio wateule.
Ndiyo. Ya kwamba tunaambiwa kisha kutatokea pia mamasihi wengi wa uongo, na kwamba na manabii wengi wa uongo watatoa ishara kubwa na kwamba na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Kwa hivyo kuna ishara ya kwamba tumeambiwa kwamba kutatokea mamasia wengi wa uongo. Kwa hivyo kuna tahadhari, ndio maana tukatolewa tahadhari ya kwamba tusiziamini kila roho, maana watakuja kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Nipewa Mathayo 7 mstari wake ni wa 13.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 13. Inasema 7:13, kitabu cha Injili ya Mathayo inasema kwamba ingieni katika kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Sema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga sana iendayo uzimani.
Ndiyo.
Sema kwamba nao waionayo ni wachache. 15 inasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo,
Ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndiyo.
Inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Inasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ndiyo. Tunaambiwa ya kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika njia ile. Baadaye inatoa tahadhari, inasema ya kwamba na manabii wa uongo. Sababu gani? Maana watu hao ya kwamba watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Hebu nipe kitabu cha Yeremia 14:14. Kitabu cha Yeremia.
Yeremia 14:14 inasema kwamba Yawe asema hivi, 14:14 kitabu cha Yeremia. Itasoma kwa imani, maandiko yanasema hivi, sema ya kwamba 14:14 inasema, ndipo Yawe akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, wala wapeni unabii wa maneno ya uongo na wala ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Ndiyo. Ya kwamba Yawe anasema ya kwamba ndipo Yawe akaniambia, akaambia Yeremia ya kwamba hao manabii wanatabiri uongo kwa jina lake, na kwamba yeye Yawe anasema yeye hakuwatuma wala yeye hakusema nao. Anasema Yawe
Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina lake, na kwamba yeye Yawe hakusema nao, ya kwamba na yeye hakuwaamuru, ya kwamba wanapea watu unabii wa maono ya
lake na nabii wa maono ya uongo na ya uzi na neno la hadaa ya mioyo yao.
ubatili.
Tunaona kwamba kuna manabii wa uongo, na ndiposa maandiko ikatoa tahadhari ya kwamba mjihadhari na manabii wa uongo, maana watawapoteza wengi, hata yamkini walio wateule. Hebu nipe kitabu ni cha Kumbukumbu ya Torati
13 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa tatu.
Ndiyo,
Nitasoma kwa imani katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 13.
changamka.
Inasema hivi, 13.
13:1 hadi 3, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati.
Inasema kwamba kukizuka katikati yako nabii au mwonaji wa ndoto tolee ishara yako ya ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokwambia akisema, na tufuate wenye nguvu wengine usiowajua, na tuitumikie hiyo. Nasema wewe uyasikiaye maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Yahweh Elohim wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Yahweh Elohim wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndiyo, tunaambiwa ya kwamba manabii wa uongo watatokea, ya kwamba tukaambiwa kwamba kukizuka kati yako nabii ya kwamba au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na kwamba tuifuate miungu mingine ama miweza mingine usiyoijua, na kwamba na tukaitumikie, ya kwamba wewe uyasikiaye ama msikilizaji yule, ya kwamba maneno yake ya unabii yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Yawe Elohimu yuwajaribu. Kwa hivyo Yawe anawajaribu ya kwamba wengine watawatokea, lakini itakuwa kama majaribu, unajaribiwa uone ya kwamba kama unamfuata Yawe ama unafuata ishara. Hebu nipe kitabu ni cha Isaia 50 mstari wake ni wa 6.
Kitabu cha Isaia 50 mstari wake wa
Kitabu cha Yeremia 50
Yeremia 50.
mstari wake ni wa 6.
Yeremia 50 mstari wake wa 6, andiko lasema hivi katika kitabu cha Yeremia 50 mstari wake wa 6. Nitasoma kwa imani, maandiko yanasema ya kwamba inasema kwamba watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao ndio wanaowapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Inasema ya kwamba watu wangu wamekuwa kondoo wamepotea, ya kwamba yeye anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa sababu gani? Maana wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani. Hebu nipe kitabu cha Ezekieli 13:7. Tunaona ya kwamba kuna watu ambao wamepotea ama kondoo waliopotea.
Ezekieli 13:7 inasema hivi, inasema ya kwamba je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Yawe amesema, ila mimi sikusema neno.
Ndiyo.
Na inasema kwamba basi tazama,
Inasema ya kwamba hapa ni Yawe anasema ya kwamba je, hamkuona maono ya bure na kwamba hamkunena mabashiri ya uongo, nanyi mwasema Yawe asema, ila yeye Yawe hakusema neno ile. Kumaanisha kuna watu ambao wanatoa unabii wa uongo, lakini kwa kutumia jina la Yawe wanasema ambao ni Yawe amesema, lakini Yawe anasema si yeye aliyesema nao. Kwa hivyo ndio maana tunatolewa tahadhari ya kwamba tukajihadhari na manabii wa uongo. Kitabu cha Isaia 56 mstari wake ni wa 10 na 11.
Isaia 56 mstari wake ni wa 10 na 11. Katika kitabu cha Isaia 56:10
Na 11.
Na 56:10 na 11 inasema kwamba walinzi wake ni vipofu,
Ya kwamba walinzi wake ni vipofu.
Inasema kwamba wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto hulala, hupenda usingizi. 11 inasema kwamba naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wamezifuata njia zao wenyewe.
Ndio. Ndiyo, inasema ya kwamba tumesoma kwamba tukaona ya kwamba Yawe anasema wakondoo wake wamepotea na wachungaji hao ndio wamewapoteza. Sababu gani? Kwaona mstari wa 10 inasema walinzi wake ni vipofu na wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.